Kelele zimekuwa ni nyingi na wao wanasema mechi ipigwe hapa hapa Benjamin Mkapa, na ninyi mmetangaza mechi ni visiwani Zanzibar, pale pale Machinjioni.
Cha kwanza nitaka niwaambie Simba hawana sauti, hawana mamlaka, hawana jeuri, hawana kiburi chochote mbele ya Yanga. Yanga ndo tumeamua. Yanga ndo sauti ya mpira nchi hii. Yanga ndo wenye uwezo mpira nchi hii. Lazima tuheshimu mpira. Usipoheshimu mpira huwezi kuiheshimu Yanga. Kwa hiyo unavyoheshimu mpira lazima uiheshimu Yanga. Yanga tumeamua mechi Zanzibar. Yeye ni nani anapinga?
Why kupeleka Zanzibar?
Pale ni uwanja wa Machinjio.
Kwa maana halisi ya kumpeleka mnyama kule hatoki salama.
Tunataka tukamburute tunavyotaka sisi.
Hata kutamanisha
Umenielewa? Nataka nikwambie jambo moja. Simba tumemtumia vibaya sana Benjamin Mkapa. Simba tumemtumia vibaya sana Benjamin
Nini? Kombati
Mkapa.
Sasa ni zamu ya Wazanzibari kushuhudia.
Una maana gani kusema hivyo?
Tunataka tukamtumia Zanzibar. Zanzibar kuna marashi mengi.
Kwa mjiamini sana dhidi ya mnyama, ninyi mnagonga.
Kwani ukioa unajua kuna maana ya kufanya sherehe.
Atakuwa
Lakini wamesema kuna surprise.
Ngoja. Ndio maana nasema unajua maana ya kufanya sherehe, labda bwana anatimiza miaka 10 ya ndoa. Si maana Mwamisa Mobetto na Aziz Ki anniversary ya mwaka mmoja. Kwa hiyo sisi Simba tunaenda naye Zanzibar, ila ni special anniversary.
Lakini Tripoli wamesema mateso sasa basi, wanakwenda kufuta uteja.
Hiyo jeula ameipata lini?
Sitaki.
Anicet Oura, Libasse Gueye na ingizo mapya ya dirisha dogo ambayo yameonekana kulipa na kusumbua kwenye mechi za hivi karibuni.
Atakuwa ameshaenda kule.
Wanasema hakuna beki ambaye anaweza kuwazuia wachezaji hawa kwenye kikosi cha Young Africans, hususan combination ambayo wametengeneza Clatous Chota Chama, Selemani Mwalimu, Libasse Gueye na Anicet Oura katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba Sports Club.
Hadi ukija. Ukishafungulia.
Unaona mkienda kufanya vizuri dhidi ya Simba hii ambao wachezaji wapya wamekuja kuongeza chachu ama kuboost morali ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huo, na wanasema mateso sasa basi, wanakwenda kufuta uteja dhidi ya Young Africans.
Mimi naomba nikuulize swali mwandishi. Hivi mwanamke akibadilisha nguo, ukimnunulia nguo mpya na jina anakuwa amebadili,
Anakuwa amebadilisha nguo.
Umenielewa? Ameongeza urembo, kuonekana ni mwanamke mwenye thamani zaidi. Kwa hiyo kuleta hao wachezaji haimaanishi kwamba Simba hatafungwa na Yanga.
Tunamwonaje Anicet Oura?
Ni wa kawaida, Ni wa kawaida.
Balaa yule.
Umenielewa? Ndio maana sasa hivi wametuletea hadi shanga.
Alikuwa anamweka nje Pacome Peodoh Zouzoua.
Vipi Uchebe?
Vipi Uchebe? Mbona
Nilikuwa ngoja, nilikuwa naangalia.
Unataka kukimbia?
Ngoja.
Nataka kukimbia baada ya kusikia.
Unasikia Anicet Oura unataka kukimbia Uchebe?
Nataka kukimbia.
Ila nyinyi waandishi bwana mnanifurahisha.
Jina linatisha nini?
Nilikuwa naangalia.
Labda jina limetisha.
Ulivyosema Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje.
Ukageuka nyuma.
Nikaangalia au yuko hapa.
Haiwezekani kumweka Pacome nje.
Hivi ngoja nikuulize swali. Ametoka Stephane Aziz Ki ASEC Mimosas MVP. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Amekuja Yanga. Amekuja Aubin Kramo. Ameenda Simba. Amekuja Pacome Zouzoua. Amekuja Yanga, sio? Kaja Jean Charles Ahoua. Sio? Haya, hebu niambie msimu gani Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje?
Sema huko walikotoka.
Ndo niambie. Msimu gani Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje?
Ukubaliani na wanaosema Pacome alikuwa anataka.
Kwanza huyo aliyeleta hiyo hoja ya kwamba Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje wakati Pacome MVP wa ASEC Mimosas, sio? ASEC
Mimosas.
Mimi namchukulia huyu ni mhaini wa mpira. Akamatwe, anaukosea mpira. Sio, umenielewa? Hivi nakuuliza, ligi gani iliwahi toa MVP anayeanzia sabu? Yaani mtu anaanzia benchi hapo anaingia uwanjani anakuwa MVP. Ligi gani?
Tanzania.
Nani huyu?
Pacome.
Eh? Nani?
Nani?
Pacome ama?
Mwaka gani?
Sijui.
Ameanzia sabu, yani muda wote anaanzia benchi. Hapo akawa MVP mwaka gani?
Kwa hiyo unawaambia nini sasa Simba kuelekea kwenye mchezo huu kwa kumalizia Uchebe wa Yanga Afrika?
Wamechanganyikiwa.
Eh?
Wamechanganyikiwa.
Wamechanganyikiwa na lipi tena?
Leo kama unafika sehemu unasema Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje. Wewe unaona ni wazima, unakaa unasikiliza na wewe. Jamani, Milembe iko wapi? Ngoja, Milembe iko wapi? Milembe iko wapi?
Unataka kufanya nini?
Nakuuliza Milembe iko wapi?
Unataka kufanya nini?
Wewe nijibu, Milembe iko wapi?
Unataka kumpeleka nani?
Mashabiki wa Simba wazima, sasa sijajua kwa nini unaulizia Milembe.
Nimekuuliza swali. Kwa nini mnaficha ficha? Milembe iko wapi?
Wewe unataka kumpeleka nani kule Uchebe?
Sasa kama waandishi na nyinyi mnakaa mnasikiliza, mtu anakupa statistics za namna hiyo kwamba Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje. Na nyinyi waandishi mnalibeba kama lilivyo. Tufanyaje?
Uchebe, Uchebe.
Tufanyaje? Wewe ngoje kwanza. Yaani kuna vitu waandishi mnatakiwa mnakaa mnawauliza, mpo sawa au vichapo vya Simba vya Yanga vinawachanganya?
Hawa wanaishi kwa ajili ya mazoea, mazoea yashabadilika. Nyinyi mnaishi kwa mazoea. Safari hii mimi narudia tena. Safari hii Yanga anaenda kudhalilika. Na mimi narudia tena. Hii inaenda kumdhalilisha mpaka kiongozi wa Yanga Afrika ambaye ni engineer.